Pia wametoka nyuma yangu, na nikisema hivyo sio ya kwamba nimewadharau, kwa sababu mimi ndio nilianza, ndio sasa nikawafungulia njia wakakuja. Mimi ni kama Raila Odinga wao, na mimi ndio founder wa Bunge la Mwananchi Jacaranda, na tuko hapa kuongea mambo mawili matatu. Tuko hapa kuongelea foundation ama muungano ya Dennis Waweru, Babu Owino na Michael Sonko. Na hao watu wote ni wachapakazi. Ukiangalia wakati Dennis alikuwa MP kule Dagoretti alipiga kazi. Ukiangalia Babu Owino hapa Embakasi anapiga kazi. Ukiangalia former governor wa Nairobi alipiga kazi. Nairobi haikuwa chafu, Nairobi ilikuwa safi. Na saa hii tumeona hao viongozi wawili wameungana na wote ni vijana, hakuna mzee hapo, wote ni vijana ambao wako na future, na wote mmoja wao kila kitu inawezekana, mmoja wao anaweza kuwa president. Ukiangalia hiyo umoja ambayo imeungana, Dennis Waweru ni Mkikuyu kutoka Mount Kenya, Babu Owino ni Mjaluo kutoka Nyanza, Michael Sonko ni Mkamba kutoka hapa Machakos. So unaangalia watu wenye wameshikana hivyo, kumaanisha in future hawataki tu president peke yake. In future wakishatengeneza Nairobi County, pia wanatamani watengeneze hii Kenya mzima. Nikiongelea mambo ya Dennis Waweru venye wameungana, security hapa Nairobi iko mbaya. Juzi tumeona pale nini penye waliua mtoto huko, penye waliua baba Mathare. Tumeona Mathare baba ameuliwa mbele ya mtoto, na hata Sakaja hawezi toka nje kuongea. Mtu ambaye alifikia huyo mtoto ni Michael Sonko. Michael Sonko amefikia huyo mtoto na Michael Sonko akachukua huyo mtoto kukaa na yeye, na tunajua Michael Sonko ako na watoto wengi, na pia Dennis Waweru ako na watoto wengi, pia Babu Owino ako na watoto wengi. Nikisema watoto wengi, sio wale amezaa, ni wale wa kusaidia. So tunaona wale watu ambao watakuja kulinda usalama ya Nairobi, watu wa Nairobi wakuwe safe, ni Dennis Waweru, Babu Owino na Mike Sonko. Hao watu wengine wakina Pimples hawa Sakaja ni PR. Hao ni PR, wanadanganya watu, wanalipia watoto chakula kwa shule. Mbona hakuenda kwa huyo mtoto mwenye mzazi wake aliuliwa? Mtoto analia, lakini hao vijana wakaua mzazi. Na hao vijana inafaa wanyongwe. Kwa sababu hii Kenya hatuwezi kaa kwa Kenya, hatuwezi kaa kwa nchi yenye haina usalama. Gavana mzima hajaiongea, amenyamaza. Na anazunguka tu hii Nairobi akizunguka na porojo na porojo na porojo na vitu kama hizi za usalama, hawezi ongea kama gavana aseme ya kwamba hapa na hapa na hapa iko mbaya. Mimi nataka niambie hii timu ambayo imeungana, msiachane na muweke tamaa kando. Mkikaa kwa room mjifungie huko ndani. Mkishachukua gavana mtagawa wenye nyinyi mnajua. Mmoja Dennis Waweru, Babu Owino, Michael Sonko, mtaelewana. Sisi tuko nyuma yenu kama wananchi, na tunajua hao watu wote. Dennis Waweru mchapakazi venye nimesema, Babu Owino pia ni mbunge wa hapa, lakini pia anaenda anapiga kazi mbaya sana. Pia Sonko hayuko kwa ofisi, lakini ukienda kwa Sonko unafikiria ni shule primary, watoto wamejaa. Ni kama Sonko, wanaume wengine wanazaanga wanapelekea Sonko watoto. Ukienda pia kwa Dennis Waweru ako na children's home. Ni kama yani ukienda kwa Dennis Waweru sasa unafikiria ni secondary. Sisi tunataka viongozi wale ambao wanajali maisha ya mwananchi wa chini. Ama aje mandugu zangu? Usalama hapa Nairobi hata pia sisi. Huwezi kaa nje mpaka saa 3 ya usiku, utanyongwa. Usalama ni mbaya. Na Pimples hawezi ongea, Sakaja hawezi ongea. Kazi yenye Sakaja angefanya Sonko ndiye anafanya. Kumaanisha saa hii Sonko ndio governor ya Nairobi na Dennis Waweru na Babu Owino. Hao sasa ndio wamechukulia nafasi. Kwa sababu kama Dennis anaweza fikia ile familia na achukue mtoto na aende na yeye, na kuna mtu anaitwa Pimples amekaa tu, kazi yake ni kushuka watoto wake dreads na kutembea na kufanya vitu za ujinga ujinga. Mtoto wa miaka 10 madread inafika kwa matako, na hiyo ni pesa yetu, sio yake. Tunaambia Sakaja, chuma yako iko motoni. Tumeshaunda coalition kubwa na ni mzito. Upende usipende, uingie kwa maji, upande juu, utembee wapi? Unaenda nyumbani mfululizo bila kupingwa, kwa sababu security ya Nairobi kwa kizungu anasema is very bad,
Very terrible.
Very terrible. Na sasa tuko na gavana ambaye hawezi ongea. So mimi sitaongea mingi, nitaachia ndugu yangu Songa Songa, can you say something, announce something for serious about the county ya Nairobi?
Sawa.